Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina najulikana kama Faisal Abdurrahman Abbas. Mimi ni mwanabiashara kwenye kaunti ya Mombasa. Nimeamua nijibwage kwenye siasa na kuwania kiti cha ugavana hapa Mandera. Mimi nimezaliwa hapa Mandera. Mimi ni mkaaji wa hapa Mandera. Familia yetu ilikuwa inaishi hapa Mandera. Tulikuwa tunaendesha biashara zetu hapa Mandera na wazee wetu walikuwa wajumbe wa hii kaunti ya Mandera. Sasa tumeona imefika wakati ya kurudi nyumbani na kubadilisha maisha ya watu wa hapa Mandera. Mambo hii hapa tumekuja tumeona kuna shida mingi. Tulikuwa hapa mwezi wa Oktoba, tukarudi hapa tena mwezi wa Disemba na sasa tumerudi hapa mwezi hii wa March. Leo nimekuja rasmi ku launch bid yangu ya kusomea governorship ya Mandera County. Baada ya hiyo nimetembelea County Commissioner na nimekuja kufungua ofisi ya chama cha Jubilee. Mimi nawania kiti hii kwa chama cha Jubilee, na ningependa kuwashua rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, sisi watu wa Mandera ni watu wa Jubilee na sisi watu wa Mandera ni watu tunasimama na serikali kila saa, kwa sababu tunajua shida ya watu wa hapa. Tunahitaji mambo mengi, na hiyo tunaweza saidiwa tukiwa na support ya serikali.
Sasa ni nini utafanyia watu wa Mandera yenye?
Mimi kama mwanabiashara kwanza nimeona opportunities mingi hapa ya kusaidia jamii. Kwa vile nimezungumza kwa baraza leo, kwa upande wa kina mama tutawaletea microfinance banking waweze ku Islamic Microfinance Bank ndio waweze kukopa pesa wafanye biashara zao. Kama county sisi tutagarantii hiyo mkopo na county itajisecure na kuissue insurance to protect the county against any defaulters. Ya pili, shida ya maji tumeona, tutaleta ma consultants, tutahakikisha maji kwanza inafanyiwa water tapping vizuri sana, alafu kwa maeneo zingine tutaweka ma water pans na ma boreholes kuhakikishia kwamba maji haitakosekana hapa tena. Ya pili, tuta encourage agriculture hii county. Mto hiyo inaenda inaingia mpaka Somalia kuingia kwenye bahari ya Hindi, hiyo maji inapotea. Tutahakikisha maji itumike vizuri. Tutafundisha watu wetu namna ya kuwa watu wakulima kuanzia border point 1 mpaka kupita Rhamu, hii river iko pale. Tutahakikisha watu wafundishwe new techniques ya kufanya agriculture, alafu tutaanzisha kama county namna ya ku grow fodder, alafu kwenye Kenya sub county tutafungua fodder banks, ndio wakati kama ukame imekuwa kali mifugo haitakosa chakula wala haitakosa maji. Kwa kweli vile mnavyojua, watu wale wanaishi hapa ni pastoralists, wanategemea mifugo, na hata hiyo tutaleta policy mpya ya kuinsure hizo mifugo yao iko na insurance policies. Wakipata hasara watakuwa refunded, ama hiyo risk yao ya kupoteza wanyama itakuwa itachukuliwa na insurance company. Mambo ya security vile nimesema, tutadili na serikali kuu, tutadili na security apparatus ile iko kwenye county, tutazungumza na wananchi kuwaelimisha kwamba security wale wako kwenye ground wako hapo kwa sababu ya maslaha yao na kuhakikisha wako na usalama. Madamu tutabadilisha fikra yao na wajue hawa ni wenzao na wanataka usalama wao, nina hakika kwamba usalama itakuwa hapa, itarudi tena. Na upande ya walimu vile nimesema hapo awali, mambo ya walimu tunategemea TSC ndio wanapost walimu hapa. Saa hii walimu wote wameondolewa kwa sababu ya mambo ya security. Tutahakikisha hapa kuna technical training, kuna teachers training colleges. Tutahakikisha wakazi wa Mandera ndio watakuwa wanakuwa trained, ndio watakuwa walimu wa hii county. Sisi kama county tuta supplement salaries yao, tuta supplement allowances yao, ndio hao wenyewe wakuwe wanataka kuishi hapa nyumbani na wafanye kazi hapa nyumbani na waelimishe watoto wao, ndugu zao na madada zao hapa kwenye kaunti ya Mandera.
Na sasa tuseme mtaenda nini primaries za Jubilee. So uko na matarajio gani kwa
Mimi kwa kweli Sina shaka yoyote kwamba nitachukua nomination ya Jubilee, whether through not primaries wala whether through direct nomination. Watu wa Mandera wanataka mabadiliko. Wakati wa mabadiliko ni sasa, na with all the faces wale wanasimama kwenye county hii, I'm the only new face in this race. Hakuna mtu mpya, watu wote wengine wanajulikana, history yao inajulikana. Nitasimamishia hapo, sitaki kuzungumza kuhusu watu wengine, lakini mimi nina uhakika kwamba nitawabwaga kwenye primaries ya Jubilee ikifanyika na nitawabwaga kwenye election ikifika wakati hiyo.